Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa amemchana Feza Kessy, baada ya kuwa Feza Kessy bwana amefanya interview na kudai kwamba Ally Kamwe siku ile baada ya kuwa amechukua namba kwenye harusi ya Hamisa Mobetto, Ally Kamwe amekuwa ni msumbufu sana kwa Feza Kessy. Yaani Ally Kamwe ni kama anamtaka Feza Kessy, lakini Feza Kessy hamtaki Ally Kamwe, cause huenda sio type yake au vipi. Sasa Juma Lokole bwana amekuja na kumchana Feza Kessy kwa kumwambia kwamba sio kweli kitu ambacho anakiongea sio kweli, cause yeye na Ally Kamwe wameshakwisha kufanya matukio kadha wa kadha. Wameshatoa na dina, wakaenda sijui mpaka Coco Beach sijui kufanyaje na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wamefanya, lakini eti leo Feza Kessy anafanya interview, anakanusha, anadai kwamba yeye ni anasumbuliwa sana na Ally Kamwe, lakini ni kama hamtaki, ila Ally Kamwe ni kama analazimisha. Sasa nitakuwekea hiyo video, lakini wacha kwanza tuangalie comment za watu. Huyu akasema pia kwamba alafu Ally Kamwe ni winga na kwamba na namba za simu, kwamba alafu Ally Kamwe ni winga na ana namba za simu, usikuta alikuwa anaenda kumpa kibwana. Yakasema pia kwamba kumbe Juma Lokole wangu na makengeza. Yakasema pia kwamba watu wametubu jamani, tuacheni. Yakasema pia kwamba yani kuongea kote huko alafu nasema eti hutaki kuongea Juma Lokole kweli? Kwa sababu kwamba bora umemchamba silipendi hilo lidada na bora lilivyo ni bloko, sijui likoje. Huyu akasema pia kwamba imekuwa kama ndo wa kwanza kutongozwa. Kwa hili Feza Kessy umeniangusha sana. Kwanza kutongozwa na mwanaume means kwamba kwanza kutongozwa na mwanaume means you are cheap. Na mtu hata namba haja kwamba na mtu hata namba haijamaliza mwezi kakutongoza amekuonaje yani? Akacheka kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba Feza Kessy kudai kwamba eti Ally Kamwe ni anamsumbua. So huyu hapa anasema kwamba ni Feza Kessy hiyo ni dalili ya uchipu, cause jamaa akachukua namba hata mwezi haujaisha tayari Ally Kamwe kashamtongoza Feza Kessy. Huyu akasema kwamba shida ya fedha anajikuta ye ni winga sana. Fedha ni lijinga sana. Akampe tu. Hana lolote, kutaka sifa tu, aonekane hana shobo na Kamwe, kumbe linamtaka na lina mabwana wengi, aukute kwamba hataki tujue kisa kwamba ukute lina mabwana wengi hataki tujue kisa kaombwa namba hadharani. Akasema pia kwamba yule alijua ile namba atapewa diara, matokeo yake anatongoza mwenyewe Ally Kamwe. So huyu hapa anasema eti Feza Kessy alijua ile namba Ally Kamwe ataipeleka kwa mtu mwingine na sio yeye. Kwa sababu kwamba limbukeni yule dada, kwa sababu kwamba kichwa kikubwa kama kikalio cha baskeli. Kwa sababu kwamba sasa mtu kuficha mambo tena, kwamba sasa mtu kuficha mambo tena ni dhambi. Hemwacheni amkatae public hivyo hivyo, vikiisha viishe kimya kimya. Huyu akaja akasema pia kwamba shida ni akili kaka, yani akili ni mtaji, yule dada hana akili. Kwa sababu kwamba shida ni jina na kule anapotoka ndio hataeleweka, sitaki nataka. Yakasema pia kwamba chakula cha ubongo, akacheka kweli kweli. Yakasema pia kwamba Feza Kessy hajitambui, kwa sababu kwamba anasema kwamba huu sasa ndo umbea tunaotaka sisi, sio unatuletea habari za Mwakinyo. Da, ila wabongo bwana, eti sio unatuletea habari za Mwakinyo. Haya bwana.
Jamani, huku kuna Ramadhani, huku kuna Kwaresma. Tupunguze kidogo hashuo na ukali wa maneno. Huu sio umbea, hiki kinaitwa chakula cha ubongo. Sasa hivi mshafuturu, nitakuwa nawapa chakula cha ubongo. Sasa Feza, dada yangu Feza, wewe umeenda umekutana na Mwijaku. Ally Kamwe aliomba namba yako ya simu. Tumeona Ally Kamwe kaomba namba yako ya simu vizuri sana. Sasa ulitegemea Ally Kamwe kama mwanaume lijari namba yako ya simu angeifanyia nini? Yaani baada ya kuchukua namba yako ya simu angeifanyia nini kama sio kukutongoza ama kuongea na yeye maneno mazuri? Labda ndio alikuwa anataka ndoa. Haya, tuachane na hayo.
Juzi ulifanyiwa interview ukasema kwamba Ally Kamwe hajakutafuta mpaka leo. Nakukumbusha, unakumbuka? Ulisema Ally Kamwe hajanitafuta mpaka leo, kumbe Ally Kamwe unachati naye toka ile siku, usiku wa manane unachati naye, mchana unachati naye, asubuhi unachati naye, good morning, good evening, good morning, good evening. Unakuja huku unasema Ally Kamwe hajakutafuta. Haya, tuachane na hayo. Leo umefanya interview, upo na Mwijaku. Hiyo hapo nakuwekea posti ya pili hapo. Nakukumbusha hiyo posti ya pili hapo, maneno uliongea yote ya uongo. Wewe Feza, dada yangu, kipenzi changu, juzi si mlitoka na Ally Kamwe jamani, mlienda dina, mkaenda mpaka Coco Beach. Sasa sijui mlienda kula miogo, sijui mlienda kufanya nini, mlikuwa wote. Sasa kwa nini leo unakuja kusema kwamba Ally Kamwe anakusumbua? Ni mbona Feza wewe mzungu alafu ufanani na hizi drama my dear sister. Ally Kamwe mnachati vizuri, mmetoka dina, sijui mlienda Coco Beach, watu wamewaona huko na ushahidi wanao. Sasa hizi propaganda za kusema kwamba ufahamu anakusumbua, I love you, I love you too, I love you, I love you more. My dear, mimi najua wewe sio mtu wa kikikiki. Sasa kwa nini unafanya hivi? We kama mchizi umemwelewa wewe, oaneni tu. Kwani kitu gani? Mbona Ally Kamwe yuko single na wewe uko single? Oaneni tu. Kama umtaki msela basi mwache. Kwa sababu hapo sasa hivi yenyewe ana matatizo. Bado tena wewe unaenda kumpa jakaralo. Hebu mwache. Sio vizuri, sio vizuri. Na wewe Mwijaku sema ulichokiona kwenye message. Muone vile. Kichwa kikubwa kama kitako cha baskeli. Sema ulichokiona kwenye message. Mbona umeonyesha message nusu? Mwambie akuonyeshe message zote full. Walishatoka wenzako wakaenda Coco Beach, dina kwa ajili ya mazungumzo, walienda sijui wapi kwa ajili ya mazungumzo, wanachati good evening, good afternoon, good morning, good evening, vitu gani vitu gani. Haya, wewe unajua. Shughuli yako. Jamani, sasa kuongea sana nimefunga. Siku naenda Tarawih size kapunguze mzigo nilokuwa nao. Maana mzigo nilokuwa nao kuliko hata umbea wenu. Haya, kwa elimu mtajijua wenyewe na madrama yenu. Pole Ally Kamwe, ndo dunia hiyo, ndo wanawake unaowataka. Ulichukua namba naye ya nini? Usienda kwa